Kwingineko ni kwamba baadhi ya maafisa waliokuwa wametumwa katika operesheni ya kurejesha amani nchini Haiti wamerejea nchini baada ya kutamatisha operesheni ile. Viongozi katika idara ya usalama nchini wakieleza jinsi taifa la Kenya lina furaha kwa jinsi maafisa hao walivyowakilisha, huku wakiwakumbuka maafisa waliopoteza maisha yao kwenye operesheni hiyo.
Hatimaye kikosi cha maafisa wa polisi 230 wamerejea nchini kutoka taifa la Haiti ambako walikuwa katika mpango wa kurejesha amani katika taifa hilo. Maafisa hawa walihudumu kwa takriban miezi 18. Viongozi katika idara ya usalama na kitengo cha polisi nchini wakiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja waliandaa hafla ya kuwapokea maafisa hawa wakieleza jinsi taifa la Kenya na vitengo vya polisi vina furaha kwa mafanikio ambayo maafisa hawa wametekeleza.
On behalf of the National Police Service fraternity, I take this opportunity to congratulate you for accomplishing your mission far away from home.
I must say on behalf of the ministry, the people of Kenya, and the government of Kenya, I must say that we are very, very proud of you.
Murkomen akibaini kuwa mafanikio ya kurejesha amani nchini Haiti ni ishara bora kwa waliokuwa wanapinga hatua hii na juhudi zao ziligonga mwamba. Kanja akibaini kuwa maafisa hawa walifanikiwa kumaliza magenge yaliyokuwa yamekithiri na kuwafanya watu kukosa amani nchini humo.
Through the concerted efforts, Kenya's gallant men and women working alongside other MSS mission troops, contributing countries, were able to turn the mission from what was perceived by many as a mission impossible to what is now celebrated as a successful multinational security support mission.
Lakini licha ya mafanikio hayo, kunao maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao walipokuwa kwenye misheni hii. Inspekta Jenerali akituma risala za rambirambi kwa familia za maafisa hawa huku akiwakumbuka kama mashujaa.
We are inspired by their patriotism, bravery, and dedication to lasting peace for humanity. We must work for lasting tranquility within and beyond our borders. We shall keep the fire burning. This is our promise to our fallen heroes that we will keep the fire burning. Ama namna gani? For the departed, may their souls rest in eternal peace.
Kanja pia aliwahakikishia maafisa hawa kuwa baadhi yao wamepandishwa ngazi kufuatia kujitolea kwao katika mpango huo, na pia waliokuwa wamekwama kwenye ngazi moja miaka nenda miaka rudi walifanikiwa kupandishwa ngazi.
The National Police Service has not forgotten you. A good number of you have already been promoted on merit as recommended based on exemplary performance of duty. Many other officers who had stagnated in various cadres for many years have now been promoted on merit to the next respective ranks.
Aidha, maafisa hawa wametakiwa kutumia marupurupu yao ambayo wamepata baada ya misheni hii vizuri na kuwekeza kwenye maisha yao ya usoni. Mary Kyalo, Undugu TV.